Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Bwana, na napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha tena kwenye maombi yetu, na leo ikiwa ni awamu ya tano, tutaenda kuomba ombi la 11 na ombi la 12 pamoja na ombi la 13. Ombi la 11 linasema hivi: omba kusimamia mapenzi ya Mungu ndani ya huu mwaka. Na ombi letu la 12 linasema omba madhabahu ya Mungu aliye hai itambulike kwenye nyumba yenu, kabila lenu, ukoo wenu na kwenye asili yenu. Neema ya wokovu ikae kwenye malango yenu. Lakini ombi letu la 13 linasema omba Mungu asikutie kwenye majaribu yasiyo na sababu ndani ya huu mwaka. Tunapotaka kuanza maombi haya, nikukumbushe kuweza kushika yale maombi yako 12 ambayo ulikuwa umeshayaandika. Kama ni mara yako ya kwanza ukuwa umesikia, basi na wewe andika maombi yako 12, vitu ambavyo unatamani kuona Mungu anakusaidia ndani ya huu mwaka. Lakini pia nikukumbushe kwa habari ya kushika malengo yako ambayo unatamani kuyatimiza ndani ya huu mwaka. Sasa kabla hatujaendelea na maombi yetu, ninaomba nikushukuru wewe ambaye umetupigia simu ya kwamba umeokoka. Mungu akubariki sana, na tunaendelea kufanya utaratibu namna ya kukusaidia kuukulia wokovu. Lakini pia kwa wale ambao umetupigia simu kwa habari ya shuhuda, Mungu akubariki sana. Tunamuona Mungu namna ambavyo anawahudumia watu wengi na anawasaidia, tunafarijika sana. Lakini wengine pia mmeweza kutuandikia, tutashare na nyinyi hizo shuhuda, mtaweza kuziona. Na wengine baada ya kuomba mmeweza kugundua chanzo cha tatizo. Ni Roho Mtakatifu amekurudisha uone tatizo lako kwenye uchumi ni nini. Kuna mmoja aliniambia baada ya kuomba maombi ameota ndoto ya kwamba amempakata paka, lakini pia yule paka amemng'ata mkono. Hivyo ni vyanzo vya tatizo kwenye uchumi. Shetani anakuwa anawinda uchumi wako. Nguvu za giza ndizo zinavyokula uchumi wako. Kwa hiyo kama mtu yeyote umepata ndoto umeota paka, mwingine pia anasema ameota mbwa, naye pia amemng'ata mkono. Mikono ni sehemu ambayo Mungu ametubarikia kufanya kazi ili tuongezeke, ili tutanuke sawa sawa na somo ambavyo lilikuwa. Kwa hiyo kama umepata changamoto ya ndoto hii, rudia maombi, omba tena, omba tena mpaka uone vitu vyote hivyo vimeondoka. Na mwisho wa siku utaanza kuona majibu yako yanakuwa mazuri. Utaanza kuona uchumi wako unaongezeka, utaona kazi yako inastawi. Kama ulikuwa upati kazi, unaona utaanza kupata kazi. Kama biashara zilikuwa ngumu, utaanza kuona zinaenda sawa. Kama ulikuwa ushiki fedha, utaanza kushika fedha. Yani kuna vitu kabisa vitafanyaje, vitaweza kuondoka. Lakini pia mwingine ulinielezea kwamba umeota ndoto ya kwamba umemwona mbabu anakuja kuchukua wallet yako na kutoa fedha kwenye wallet. Hizo zote ni roho za chuma ulete, roho za wizi, roho ambazo zinataka kukurudisha nyuma kwenye masuala yako ya uchumi. Na wewe kama ambaye ukuweza kutushirikisha na uliota hivyo, rudi kwenye maombi, omba tena, omba na tena, tutaona Mungu akiwa anatufungua kabisa. Sasa turudi kwenye ombi letu la 11, ombi ambalo linasema omba kusimamia mapenzi ya Mungu ndani ya huu mwaka. Ndugu msikilizaji, ndani ya huu mwaka tutaenda kuomba Mungu atusaidie tuweze kusimamia mapenzi yake sawa sawa. Kwa nini tunaenda kuomba hivyo? Ili Mungu atuwezeshe, kwa sababu nafahamu kusimamia mapenzi ya Mungu sio kitu rahisi, ila kusimamia mapenzi ya Mungu kutatufanya tuweze kupata mafanikio yote ambayo tunatamani kuyapata. Tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, tunazungumzia makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachotaka kukiona, chochote unachotaka kufanikiwa, chochote unachotamani Mungu akuinue nacho ndani ya huu mwaka, mapenzi yake kwanza kabla ya jambo lolote. Kwa hiyo tutaenda kuomba, tutafute mapenzi yake kwanza, alafu vingine vyote tunavyovitaka vitufuate. Naomba unisomee Mathayo 6 mstari wa 33.
Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Neno la Mungu linasema bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ndio kitu ambacho tutaenda kukifanya leo. Tunapozungumzia haki ya Mungu, tunazungumzia mapenzi ya Mungu, tunazungumzia kusudi la Mungu, yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye Maisha yetu. Ndio tutaenda kuomba leo tuyatafute kwanza. Kwenye kazi yako tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwanza ndani ya huu mwaka. Kwenye biashara yako tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwanza kwenye huu mwaka. Kwenye jambo lolote unalofanya, kwenye kampuni ambayo unayo, kwenye taasisi ambayo unamiliki, kwenye mipango, kwenye uchaguzi ambao unataka kugombea, kwenye jambo lolote, hadi shule unayotaka kusoma, tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwanza. Ukishajua mapenzi ya Mungu kwanza, ukishajua haki ya Mungu kwanza, hayo yote mtazidishiwa. Unataka nini? Ni uchumi, utazidishiwa. Unataka ni uzao, utazidishiwa. Unataka mke, utazidishiwa. Unataka mume, utazidishiwa. Unataka amani, utazidishiwa. Unatafuta upendo, utazidishiwa. Unataka Mungu akupe huduma nzuri, utazidishiwa. Chochote unachokitamani ndani ya huu mwaka kimefungwa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasemaje? Mnisomee Yeremia 29:11.
Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Mwaka huu Bwana analo jambo, anayo mawazo, anayo makusudi anayotuwazia sisi, na hayo makusudi ni mazuri wala si mabaya, lakini lengo kubwa ni kutupa tumaini siku zetu za mwisho, kutupa tumaini kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndani ya mapenzi ya Mungu yamefungwa mawazo mema ya Mungu, yamefungwa tumaini la Mungu. Ndio maana Mungu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia. Kwa hiyo unapoenda kutafuta mapenzi ya Mungu hauendi kupoteza, unaenda kufanikiwa. Ndio maana natamani tumweke yeye Mungu kwanza. Kwa sababu gani? Anayajua mawazo anayotuwazia sisi, na anasema ni mawazo mazuri wala si ya mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa hiyo unapoanza huu mwaka, tunapoendelea kuumaliza, tunapopita kwenye wiki, tutakapopita kwenye miezi, tutakapopita kwenye saa, kwenye sekunde, mpaka kumaliza hii miezi yote 12, tafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Maana mapenzi ya Mungu, Mungu anajua anayotuwazia sisi ni mawazo mazuri. Malengo yako yote yaendane na hii Yeremia 29 mstari wa ngapi? Wa 11. Tutaenda kuomba hapa. Tunamwambia Mungu tunajua mawazo unayotuwazia sisi. Neno lako linasema ni mawazo mazuri wala si mabaya, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Ndio maana tumekuja mbele zako, tunaomba kuona mapenzi yako kwanza. Tunaomba kujua makusudi yako kwanza kwenye maisha yetu, ili tusimame pale ambapo wewe Mungu umepakusudia. Ndani ya mwaka huu wa 2025, Mungu unapotuangalia, au Mungu unaponiangalia mimi, au Mungu unapoangalia familia yangu mimi, au Mungu unapoangalia mambo ambayo unataka mimi niyasimamie, unataka nifanye nini? Kwa sababu hicho kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye kimefungwa baraka zako, kimefungwa mafanikio yako, kimefungwa uzima wako, kimefungwa amani yako, kimefungwa tumaini lako. Ndugu unayenisikiliza, ndani ya mwaka huu ukifanikiwa kusimamia mapenzi ya Mungu hautafilisika, hautafeli. Ndani ya mapenzi ya Mungu ipo reward. Chochote unachotaka kukiona mweke Mungu kwanza. Ndio maana nimesema leo tunaenda kuombea hilo. Mungu nisaidie nisimamie mapenzi yako. Mungu nisaidie nifanikishe mipango yako. Mungu nisaidie nifanye yale ambayo wewe unayataka. Kwenye kazi yangu wewe wa kwanza. Kwenye uchumi wangu wewe wa kwanza. Kwenye kukutafuta wewe, wewe wa kwanza. Kwenye kutoka kwangu, kwenye kufikiri kwangu, kwenye mikakati yangu, wewe uwe wa kwanza. Hata kwenye haya maombi yako 12 ambayo umeandika, mwambie Mungu, hivi nimeviandika mimi navitaka, lakini mapenzi yako, makusudi yako, mapenzi ya Mungu atakufanya uwe na tumaini siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna andiko natamani kweli kuliona, naomba unitafutie, ya kwamba Yesu akati anatamani kutimiza mapenzi ya Mungu na mwili wake hautaki kutimiza hayo mapenzi, akiwa unatamani kufanya jambo la Mungu hata kama haliko sawa. Ngoja tusome alafu nikuelezee kitu.
Mathayo 26 mstari wa 39.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu mwenyewe ambaye tunamzungumzia ni mwana wa Mungu, alipokuwa duniani hapa kwenye ardhi ambayo yupo, kuna wakati alikuwa anapita kwenye mazingira magumu. Ana jambo linamsumbua. Lile jambo lilokuwa linamsumbua alitamani sana kuona asilifanye, yani limwepuke, lisiambatane na yeye. Lakini hilo jambo ambalo lilikuwa linamsumbua ndio lilikuwa mapenzi ya Mungu. Kuna mtu unaisikiliza hii sauti, kuna kitu unafanya ukipendi, kuna kazi unafanya bado ipendi, kuna mambo Mungu amekuelekeza uyafanye lakini hauyapendi, lakini kwenye moyo wako unajua haya ni mapenzi ya Mungu kwanza. Kwa hiyo tutafanya kama Yesu alivyofanya. Neno la Mungu linasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba. Ndio maana hii saa ya maombi imekuja ili tuingie mbele za Mungu tuombe. Najua wakati mwingine mapenzi ya Mungu sio rahisi. Ndio maana tunaomba ndani ya mwaka huu, ndani ya miezi hii, kwenye hichi kipindi Mungu ulichonipa, natamani kutimiza mapenzi yako hata kama yakiwa magumu. Ndio maana ninaomba, sitafanya mapenzi yangu mimi, sitafanya mipango yangu mimi. Usinipe kile ambacho moyo wangu unatamani sana, mapenzi yako, makusudi yako. Manake najua mapenzi yako Mungu yamefungwa na reward. Mapenzi yako Mungu yamefungwa na tumaini lako. Mapenzi yako Mungu yamefungwa na uwepo wako kwanza. Ndugu unayenisikiliza, tukienda kusimamia mapenzi ya Mungu, manake tutaweza kutembea na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuendelee mbele kidogo. Nisomee Mathayo 26. No, nisomee Warumi 12 mstari wa 3.
Warumi 12 mstari wa 3.
Anza mstari wa 2.
Warumi 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Tuishie hapo hapo kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, wala msiifuate namna ya dunia hii. Mahali ulipo kuna vitu vimekusonga, kuna vitu vinakulazimisha ufanye namna ambavyo vipo. Ndio maana neno la Mungu linatukumbusha, wala msiifuate namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu. Usiku huu tunapoenda kuomba kusimamia mapenzi ya Mungu, tutaenda kumwambia Mungu atugeuze nia zetu, atugeuze mioyo yetu, hata kama hatutaki kumwelekea yeye. Leo kwenye haya maombi atusababishe tumwelekee yeye ili tusimamie mapenzi yake kwanza. Tumwambie Mungu, haijalishi tuna masumbuko mengi, haijalishi tunatamani kuona vingine, lakini tugeuze nia zetu, wewe uwe wa kwanza. Mapenzi yako yawe ya kwanza, makusudi yako yawe ya kwanza. Lile jambo ulilokusudia kuniona mimi ninalifanya ndani ya mwaka huu, nipe neema, nipe kibali, nipe nguvu, nilifanye hilo kwanza. Pale mahali ambapo Mungu unataka nielekee, nisaidie, nipeleke wewe, hata kama nia ya moyo wangu haitaki, lakini kwenye haya maombi ninakuomba igeuze nia yangu, kama neno la Mungu linasema. Kwa nini nia zetu zigeuze? Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Utakapojua mapenzi ya Mungu ni mema, hayo mapenzi ya Mungu yatampendeza Mungu, lakini yamejaa ukamilifu.
Amen.
Kitu kilichojaa ukamilifu kimejaa neema yako. Kitu kilicho na ukamilifu kimejaa upendo wako. Kitu kilicho na ukamilifu kimejaa tumaini la Mungu, lakini la kukufikisha wewe kwenda kwenye mwisho mwema. Tuendelee na mstari wa 3.
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Amen. Tunapoenda kuomba haya maombi, mwambie Mungu nisaidie, ninie kwenye msimamo wako.
Kwenye kipimo chako, nisinie makuu kupita uwezo wangu. Kila kitu yani kiende na hatua zako, usiruke step. Mwambie Mungu, neema yako yanitosha hapa, nisaidie nienende sawa sawa, nisinie makuu mpaka nikafuata namna ya ulimwengu huu, nisinie makuu yatakayonitoa kwenye njia zako, nisinie mambo mabaya yatakayoniingiza kwenye wizi, yatakayoniingiza kwenye uongo, yatakayoniingiza kwenye uasherati, yatakayoniingiza kwenye nia mbaya. Mwambie Mungu nisaidie, lakini nifanye niwe na kiasi sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na tumaini lako. Ndio maana tunaenda kumwomba Mungu, kwa sababu ndugu unayenisikiliza, utakapoenda kumwomba Mungu usimamie mapenzi yako, utakapoenda kumwomba Mungu ugeuzwe nia yako, moyo wako utakuwa na nia njema. Moyo wenye nia njema Mungu huwa anaubariki. Moyo wenye nia njema huwa unafuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tukaombe ili tuweze kumaliza kuomba ili ombi la 11, tuweze kuingia ombi la ngapi? La 12. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa ya kuelewa kuhusu mapenzi yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa ya kuelewa kuhusu mapenzi yako.
Usiku wa leo, ninaomba Bwana, unipe neema, niweze kusimamia mapenzi yako sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu.
Usiku wa leo, ninaomba Bwana, unipe neema, niweze kusimamia mapenzi yako sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu.
Ninaomba unipe neema ndani ya mwaka huu niweze kusimamia mapenzi yako, hata kama sio rahisi.
Ninaomba unipe neema ndani ya mwaka huu niweze kusimamia mapenzi yako hata kama sio rahisi.
Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unirehemu, kwa sababu mapenzi yako yamebeba makusudi yangu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unirehemu, kwa sababu mapenzi yako yamebeba makusudi yangu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na ninaomba unirehemu kwenye miezi yote, kwenye miaka yote ambayo Bwana Yesu sikusimamia mapenzi yako.
Na ninaomba unirehemu kwenye miezi yote, kwenye miaka yote ambayo Bwana Yesu sikusimamia mapenzi yako.
Usiposimamia mapenzi yako, ninatoka nje ya kusudi lako, na ni rahisi nikapotea, na ni rahisi shetani akanipiga.
Usiposimamia mapenzi yako, ninatoka nje ya kusudi lako, na ni rahisi nikapotea, na ni rahisi shetani akanipiga.
Lakini leo hii ninarudi mbele zako, ninaomba neema, ninaomba neema, uniwezeshe niweze kusimamia mapenzi yako ndani ya mwaka huu, ndani ya miezi hii, ndani ya mwezi huu.
Lakini leo hii ninarudi mbele zako, ninaomba neema, ninaomba neema, uniwezeshe niweze kusimamia mapenzi yako ndani ya mwaka huu, ndani ya miezi hii, ndani ya mwezi huu.
Unisaidie, unisaidie, uniinue, uniwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unisaidie, unisaidie, uniinue, uniwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa nenda mbele za Mungu, mwombe Mungu akusaidie.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba ukanisaidie, ukanipe neema ya kuweza kusimamia mapenzi yako.
Rikanda kabade, reko manda kabade, riko manda kabade. Ninaomba neema Yesu, ninaomba unipe neema ya kuweza kusimamia mapenzi yako ndani ya mwaka huu, nikasimamie mapenzi yako, nikasimamie mapenzi yako.
Ninaomba unipe neema ya kuweza kusimamia mapenzi yako, hata kama mapenzi yako sio rahisi, lakini Baba nipe neema ya kusimamia mapenzi yako, maana mapenzi yako ndio makusudi yako kwenye maisha yangu.
Randa kababashakataya rienda kabade riko masakataya mande riko manda kabade, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba unisaidie. Baba, ninaomba unisaidie. Baba, ninaomba unirehemu.
Omba mtu wa Mungu, omba Mungu akupe neema, usimamie mapenzi yake, usimamie mapenzi yake.
Baba, ninaomba unirehemu kwa ajili ya miezi yote ambayo sikusimamia mapenzi yako.
Riko manda kabade, riko manda kabade, riko manda kabade, riko manda kabade.
Baba, nipe neema ya kusimamia mapenzi yako. Baba, nipe neema ya kusimamia mapenzi yako, maana ninajua mawazo yako ni mema kwenye maisha yangu.
Tunapoanza huu mwaka Bwana, tukiwa mwanzoni kabisa mwa mwaka, naomba hiyo neema, naomba hiyo neema, nisimamie mapenzi yako.
Nami nipe neema ya kusimamia mapenzi yako.
Naomba hiyo neema, nisimamie mapenzi yako mahali nilipo.
Nami nipe neema ya kutembea kwenye kusudi lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mapenzi yako kwanza, mapenzi yako kwanza, mapenzi yako kwanza.
Baba, nipe neema ya kutembea kwenye mapenzi yako ndani ya mwaka huu wa 2025.
Nisaidie Bwana kwenye familia yangu, tusimamie mapenzi yako.
Baba, nisaidie niweze kusimamia makusudi yako.
Nisaidie Bwana kwenye kazi yangu, nisimamie mapenzi yako.
Baba, nisaidie niweze kutembea kwenye kusudi lako.
Nisaidie Bwana kwenye huu wito ulioweka ndani yangu, niweze kusimamia mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, nisaidie niweze kusimamia mapenzi yako ndani ya mwaka 2025 kwenye miezi yote 12.
Ninakataa kusimamia mapenzi ya watu wengine, ninakataa kusimamia mapenzi ya shetani.
Baba, nisaidie nisimamie mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakamanda kabade, rikomanda kabade. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu nisaidie, mapenzi yako kwanza, Mapenzi yako kwanza, mapenzi yako kwanza.
Baba, nisaidie. Baba, Nisaidie, mapenzi yako kwanza. Baba nisaidie, mapenzi yako kwanza.
Rakamanda kabade.
Nipe neema ya kusimamia mapenzi yako, nipe neema ya kufanya mapenzi yako, nipe neema ya kutembea kwenye kusudi lako, nipe neema ya kusimama kwenye makusudi yako, nipe neema ya kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakamanda kabade, rikomanda kabade. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe, Baba tusaidie, Baba tuwezeshe. Rikomanda kabade, rokomanda kabade, rikomanda kabade, karia mashakatai. Endelea kuomba usiache, endelea kuomba usiache. Roko baba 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 baba, raka baba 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 baba, roko mama baba baba baba, roko masakataya, reko masakataya, rikomanda kabade, oya kataramanda.
Kwenye kazi yangu mapenzi yako kwanza, kwenye uchumi wangu mapenzi yako kwanza, kwenye kazi yangu mapenzi yako kwanza, kwenye biashara zangu mapenzi yako kwanza, kwenye nyumba yangu mapenzi yako kwanza.
Utusaidie Bwana, wote tunaosikiliza hii saa ya maombi, tuweze kusimamia mapenzi yako, tuweze kusimamia makusudi yako, makusudi yako ya neno.
Baba nisaidie niweze kutembea kwenye kusudi lako. Baba nisaidie niweze kusimama kwenye mapenzi yako, yale uliyoyakusudia kwenye maisha yangu, yale uliyoyapanga kwenye maisha yangu.
Rokomanda kabade, roko baba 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 baba, oraka baba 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 baba, oraka baba baba baba, rekomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba, omba mtu wa Mungu, omba.
Baba nisaidie nitembee kwenye kusudi.
Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuinue, mwambie Mungu akuwezeshe.
Baba nisaidie nisitoke nje ya mapenzi yako ndani ya mwaka huu.
Rakamanda kabade, rakababa baba baba baba, rakababa baba baba, rakababa baba baba, rakababa baba baba.
Baba nitembee kwenye kusudi lako, maana ninajua yalipo makusudi yako, ndipo ulipo kesho yangu, ndipo yalipo mafanikio yangu kwenye kusudi lako, ndipo lilipo tumaini la maisha yangu.
Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Mapenzi yako kwanza. Nisaidie Bwana Yesu, mimi Melebi ndani ya mwaka huu nisimamie mapenzi yako, nisimamie mapenzi yako, hata kama ni magumu.
Baba nisaidie ndani ya mwaka huu, nitembee kwenye mapenzi yako, nisimamie mapenzi yako, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nitembee kwenye kusudi lako, nisaidie Yesu, nisitoke nje ya mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipe neema nisimamie, nipe neema nisimamie, hata kama inaonekana haiwezekani kwa akili za kibinadamu au kwa akili zangu au kwa mawazo ya wengi au kwa maneno ya wengi, wanasema haiwezekani, lakini Mungu naomba hiyo neema. Mungu naomba nipe hicho kibali. Mungu naomba niwezeshe.
Baba nisaidie, Baba ongoza maisha yangu, Baba ongoza hatua zangu, nisaidie nitembee kwenye mapenzi yako, nisaidie nitembee kwenye makusudi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapenzi yako kwanza, mapenzi yako kwanza. Riko manda kabade, ndani ya mwaka huu neno moja nimelitaka nalo nitalitafuta, nikae ndani ya mapenzi yako, nitafute mapenzi yako. Rokomanda kabade, rakamanda kabade, rokomanda kabade, rokomanda kabade, reko baba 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 baba.
Baba nipe neema ya kusimamia mapenzi yako. Baba nitie nguvu nisimamie mapenzi yako.
Tewezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, mimi na Kristo, mimi na watu wote tusimamie mapenzi yako, tusimamie mapenzi yako, tuifuate sheria zako, tufuate hatua zako, tusimamie mapenzi yako ndani ya huu mwaka, ndani ya huu mwezi, mwezi huu wa kwanza.
Baba nitie nguvu ya kutembea kwenye kusudi lako. Baba nisaidie, Baba nisaidie, nipe neema yako, nisimamie haki yako. Baba nisaidie, niutafute kwanza ufalme wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Riko shakataya, ufalme wako kwanza, ufalme wako kwanza, nijenge ufalme wako, nijenge ufalme wako.
Baba nisaidie, Baba nitie nguvu, Baba nisaidie, Baba nishike mkono, nisaidie ndani ya mwaka huu, nitembee kwenye makusudi yako.
Riko shakataya, rianda kabade, rienda kabade, rienda kabade, riko bashakataya, reko manda kabade. Hata kama nitakuwa mwenyewe, kama hayo ni mapenzi yako Baba nisaidie, Baba nisimamishe, Baba nisaidie, Baba nisimamishe.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nitie nguvu, nipe neema yako, nipe neema yako, nitembee kwenye kusudi, nipe neema yako, nisimamie mapenzi yako, nipe neema yako, nisimamie mapenzi yako, nisaidie, nisitoke nje ya kusudi, nisaidie, nisaidie, nyosha njia yangu, nyosha njia yangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu.
Wewe uniunge mkono, wewe unisaidie. Riko manda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Mapenzi ya Mungu yanaweza, mapenzi ya Mungu yana utukufu, mapenzi ya Mungu yanapatana na Mungu, mapenzi ya Mungu yana Mungu mwenyewe, mapenzi ya Mungu yana kila kitu unachokitaka. Omba mbele za Mungu. Baba nisaidie ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu.
Baba nisaidie ndani ya mwezi huu, ndani ya miezi yote 12, ndani ya mwaka huu.
Baba nisimamie mapenzi yako, Baba nisimamie mapenzi yako.
Yesu nipe neema, nisitoke nje ya kusudi.
Rekomanda kabade, rekobasakata. Baba ninaomba, Baba ninaomba, Baba ninaomba, Baba niwezeshe, niwezeshe, nirehemu, nirehemu.
Baba nipe neema, nisitoke nje ya kusudi. Yesu nisaidie, Yesu nishike mkono, Baba nitie nguvu, Baba nitie nguvu, Baba nitie nguvu, nipe neema ya kusimama kwenye kusudi.
Baba nipe kusimamia mapenzi yako, nipe kukataa yasiyo mapenzi yako, nipe kuambatana na wewe, nipe kukufuata wewe, nipe kukufuata wewe, nipe kuambatana na wewe.
Weka nia njema ndani yangu, weka nia njema ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie Yesu, nisaidie, nishike mkono, tembea na mimi Bwana, niongoze Bwana.
Baba nisaidie, Baba nisaidie, ongoza hatua zangu.
Karamanda kabade rakatayamani.
Baba nisaidie, ongoza njia yangu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba nisaidie, ongoza maisha yangu. Baba nisaidie, ongoza hatua zangu.
Rekomanda kabade, rokomanda kabade, reko baba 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 baba, rakamasakataya, rekomasakataya, rekomanda kabade.
Baba nipe neema, Baba nipe neema ya kusimamia mapenzi yako. Baba nipe neema ya kusimama kwenye kusudi. Baba nisaidie.
Katika jina la Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwaka huu, nisimamie.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwaka huu.
Mapenzi yako ndani ya mwezi huu wa kwanza, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa pili, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa tatu, nisimamie mapenzi yako.
Nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa kwanza, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa pili, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa tatu, nisimamie mapenzi yako.
Nisaidie Bwana, mapenzi yako yawe kwanza, nihurumie Bwana, makusudi yako yawe ya kwanza ndani ya mwezi wa nne.
Nisaidie Bwana, mapenzi yako yawe kwanza, nihurumie Bwana, makusudi yako yawe ya kwanza ndani ya mwezi wa nne.
Nipe neema Bwana, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa tano.
Nipe neema Bwana, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa tano.
Nisaidie Bwana, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa sita.
Nisaidie Bwana, nisimamie mapenzi yako ndani ya mwezi wa sita.
Niinue Bwana, nisimamie mapenzi yako.
Niinue Bwana, nisimamie mapenzi yako.
Nisaidie Bwana, nisimamie mapenzi yako.
Nisaidie Bwana, nisimamie mapenzi yako.
Nakataa kusimamia mapenzi ya wanadamu, nakataa kusimamia makusudi ya wanadamu, nakataa kusimamia sauti za wengi ambayo sio mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakataa kusimamia mapenzi ya wanadamu, nakataa kusimamia makusudi ya wanadamu, nakataa kusimamia sauti za wengi ambayo sio mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba mwema, Mungu mwaminifu, nijalie mwanao, nisimamie mapenzi yako, nisaidie mwanao, nifuate hatua zako.
Baba mwema, Mungu mwaminifu, nijalie mwanao, nisimamie mapenzi yako, nisaidie mwanao, nifuate hatua zako.
Utakapopakanyaga ndipo nipakanyage, utakapoondoka na mimi niondoe.
Utakapopakanyaga ndipo nipakanyage, utakapoondoka na mimi niondoke, katika jina la Yesu, ndani ya mwezi huu Bwana, ndani ya mwaka huu Bwana, mahali usipokuwepo naomba na mimi nisiwepo, lakini utakapokuwepo nipeleke na mimi, nipeleke na mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwezi huu Bwana, ndani ya mwezi huu Bwana, ndani ya mwaka huu Bwana, mahali usipokuwepo naomba na mimi nisiwepo, lakini utakapokuwepo nipeleke na mimi, nipeleke na mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kama itashangaza, nipeleke Bwana mahali usipokuwepo na mimi niondoe, mahali utakapokuwa na mimi niweke.
Hata kama itashangaza, nipeleke Bwana mahali usipokuwepo, na mimi niondoe, mahali utakapokuwa na mimi niweke, nimekusimamia mapenzi yako, nipe kuyaona mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe kusimamia mapenzi yako, nipe kuyaona mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno lako linasema kutoka kwenye Yeremia mstari wa Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba wewe Bwana unaniwazia mawazo mema, kunipa tumaini siku zangu za mwisho.
Neno lako linasema kutoka kwenye Yeremia Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba wewe Bwana unaniwazia mawazo mema, kunipa tumaini siku zangu za mwisho.
Ninakuomba Bwana unisaidie Bwana, nisimamie mapenzi yako, nipe kuyaona mawazo yako, nipe kuona mawazo yako, nipe kuufikia mwisho mwema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakuomba Bwana, unisaidie Bwana, nisimamie mapenzi yako, nipe kuyaona mawazo yako, nipe kuona mawazo yako, nipe kufikia mwisho mwema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe kutembea na wewe ndani ya hii miezi, nipe kukuona wewe ndani ya hii miezi, nipe kukaa na wewe ndani ya hii miezi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe kutembea na wewe ndani ya hii miezi, nipe kukuona wewe ndani ya hii miezi, nipe kukaa na wewe ndani ya hii miezi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kama ulivyomsaidia Yesu wakati mwili wake hautaki, lakini akaweza kusimamia mapenzi yako, lakini akaweza kukinywea kikombe chako.
Kama ulivyomsaidia Yesu wakati mwili wake hautaki, lakini akaweza kusimamia mapenzi yako, lakini akaweza kukinywea kikombe chako.
Nami nisaidie Bwana ndani ya mwezi wa saba nikinywee kikombe chako, ndani ya mwezi wa nane nisimamie mapenzi yako, ndani ya mwezi wa tisa niingie kwenye saa ya maombi, niutafute uso wako, nikatae nia mbaya, ugeuze nia yangu isimamie mapenzi yako.
Nami nisaidie Bwana ndani ya mwezi wa saba nikinywee kikombe chako, ndani ya mwezi wa nane nisimamie mapenzi yako, ndani ya mwezi wa tisa niingie kwenye saa ya maombi, niutafute uso wako, nikatae nia mbaya, ugeuze nia yangu, nisimamie mapenzi yako.
Ndani ya mwezi wa 10 nikautafute uso wako, nikalie mbele zako, nikaambatane na wewe, nikafuate sauti yako, nikafuate hatua zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwezi wa 10 nikautafute uso wako, nikalie mbele zako, nikaambatane na wewe, nikafuate sauti yako, nikafuate hatua zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwezi wa 11 ipe neema Bwana familia yangu isimamie mapenzi yako, ipe neema Bwana kazi yangu isimamie mapenzi yako, ipe neema Bwana kampuni yangu isimamie mapenzi yako, zipe neema Bwana fikra zangu zisimamie mapenzi yako.
Ndani ya mwezi wa 11 nipe neema Bwana, familia yangu isimamie mapenzi yako, nipe neema Bwana, kazi yangu isimamie mapenzi yako, nipe neema Bwana, kampuni yangu isimamie mapenzi yako, nipe neema Bwana, fikra zangu zisimamie mapenzi yako.
Ndani ya mwezi wa 12 katika mwaka huu Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie, nikufuate wewe, nikae na wewe, nile na wewe, nivae na wewe, nisimame na wewe, nisimamie mapenzi yako hata kama ni magumu.
Ndani ya mwezi wa 12 katika mwaka huu Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie, nikufuate wewe, nikae na wewe, nile na wewe, nivae na wewe, nisimame na wewe, nisimamie mapenzi yako hata kama ni magumu.
Nisimamie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisimamie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka huu Bwana, namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote na mapenzi yake yote.
Ndani ya mwaka huu Bwana, namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote na mapenzi yake yote.
Nakataa kusimamia uzinzi, nakataa Kusimamia uasherati, nakataa kusimamia wizi, nakataa kusimamia uongo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakataa kusimamia uzinzi, Nakataa kusimamia uasherati, nakataa kusimamia wizi, nakataa kusimamia uongo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakataa kuunda utimu usio na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Nakataa kuunda utimu usio na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Najipukuta mapenzi ya shetani, najipukuta mawazo ya shetani, najipukuta nia mbaya, najipukuta kero mbaya, najipukuta roho mbaya katika jina la Yesu.
Najipukuta mapenzi ya shetani, najipukuta mawazo ya shetani, najipukuta nia mbaya, najipukuta kero mbaya, najipukuta roho mbaya katika jina la Yesu.
Weka mawazo mema ndani ya moyo wangu, weka kukupenda wewe ndani ya moyo wangu, weka kukutafuta wewe ndani ya moyo wangu.
Weka mawazo mema ndani ya moyo wangu, weka kukupenda wewe ndani ya moyo wangu, weka kukutafuta wewe ndani ya moyo wangu.
Geuza nia yangu iwe njema mbele zako katika jina la Yesu.
Geuza nia yangu iwe njema mbele zako katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba Mungu akupe mawazo mema.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninaomba unipe mawazo mema ndani ya mwaka huu.
Rekomanda kabade reko baba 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 reko baba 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 re baba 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 reko baba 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 re baba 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 re baba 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 rekomanda kabade rekomanda kabade rekomasakata rekomanda kabade.
Geuza nia yangu, nipe mawazo mema, geuza moyo wangu, nipe nia njema, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi. Ondoa fikra mbaya kwenye akili zangu, ondoa fikra mbaya kwenye mawazo yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rekomanda kabade katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akuonyeshe mapenzi yake ni yapi kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu. Sema, Bwana Yesu, naomba unionyeshe mapenzi yako kwangu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba unionyeshe mapenzi yako kwangu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Nipe neema nione mapenzi yako kwenye maisha yangu.
Nipe neema nione mapenzi yako kwenye maisha yangu.
Nipe neema niweze kusimamia mapenzi yako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe neema niweze kusimamia mapenzi yako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwezi huu wa kwanza nionyeshe mapenzi yako kwenye maisha yangu.
Mwezi huu wa kwanza nionyeshe mapenzi yako kwenye maisha yangu.
Mwezi wa pili nionyeshe mapenzi yako kwenye maisha yangu, kwenye hii miezi 12 nipe neema nijue mapenzi yako ni yapi ambayo Bwana napaswa kuyasimamia.
Mwezi wa pili nionyeshe mapenzi yako kwenye maisha yangu, kwenye hii miezi 12 nipe neema nijue mapenzi yako ni yapi ambayo Bwana napaswa kuyasimamia.
Nionyeshe nijue, nifungue macho nione mapenzi yako ili niweze kuyafuata.
Nionyeshe nijue, nifungue macho nione mapenzi yako ili niweze kuyafuata.
Nifungue macho ili nione Bwana mapenzi yako ili niweze kuyafuata.
Nifungue macho ili nione Bwana mapenzi yako ili niweze kuyafuata.
Ondoa giza mbele yangu, ondoa giza kwenye maisha yangu, nipe kuona mapenzi yako yaliyo ya kweli kwenye maisha yangu.
Ondoa giza mbele yangu, ondoa giza kwenye maisha yangu, nipe kuona mapenzi yako yaliyo ya kweli kwenye maisha yangu.
Ondoa pamba kwenye masikio yangu, ondoa pamba kwenye masikio yangu, ondoa uziwi katika jina la Yesu, ili niweze kusikia sawa sawa sauti yako ikisema nami ya kwamba mwanangu, mapenzi yangu ni haya, yafuate katika jina la Yesu.
Ondoa pamba kwenye masikio yangu, ondoa pamba kwenye masikio yangu, ondoa uziwi katika jina la Yesu, ili niweze kusikia sawa sawa sauti yako ikisema nami ya kwamba mwanangu, mapenzi yangu ni haya, yafuate katika jina la Yesu.
Iwezeshe miguu yangu ifuate mapenzi yako katika jina la Yesu.
Niwezeshe miguu yangu ifuate mapenzi yako katika jina la Yesu.
Wezesha mikono yangu ifanye mapenzi yako.
Wezesha mikono yangu ifanye mapenzi yako.
Wezesha mdomo wangu itamke mapenzi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wezesha mdomo wangu itamke mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa giza Bwana, nifungue Bwana, niondoe kwenye utumwa, niondoe kwenye vifungo vinavyonisababisha nisiweze kusimamia mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa giza Bwana, nifungue Bwana, niondoe kwenye utumwa, niondoe kwenye vifunga vinavyonisababisha nisiweze kusimamia mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, Bwana Yesu, niondolee vikwazo vinavyonikwamisha ili nisisimamie mapenzi yako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, niondolee vikwazo vinavyonikwamisha ili nisisimamie mapenzi yako katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka huu ondoa vikwazo ndani yangu, ondoa vikwazo mbele yangu, ondoa vikwazo nyuma yangu, ondoa vikwazo mbele yangu, ondoa vikwazo kwenye maisha yangu, ondoa vikwazo kwenye ardhi yangu, ondoa vikwazo kwenye mbingu yangu, ondoa vikwazo kwenye akili yangu katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka huu ondoa vikwazo ndani yangu, ondoa vikwazo mbele yangu, ondoa vikwazo nyuma yangu, ondoa vikwazo mbele yangu, ondoa vikwazo kwenye maisha yangu, ondoa vikwazo kwenye ardhi yangu, ondoa vikwazo kwenye mbingu yangu, ondoa vikwazo kwenye akili yangu katika jina la Yesu.
Ninakataa vikwazo vinavyonirudisha nyuma ili nisiweze kusimamia mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa vikwazo vinavyonirudisha nyuma ili nisiweze kusimamia mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakataa utumwa, nakataa utumwa, nakataa utumwa unaosababisha nisisimamie mapenzi yako.
Nakataa utumwa, nakataa utumwa, nakataa utumwa unaosababisha nisisimamie mapenzi yako.
Leo hii Bwana, ninaomba unifungue.
Leo hii Bwana, ninaomba unifungue.
Leo hii Bwana, ninaomba unifungue, niondoe kwenye gereza, niondoe kwenye gereza ambalo nimefungwa ili nisisimamie mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo hii Bwana, ninaomba unifungue, niondoe kwenye gereza, niondoe kwenye gereza ambalo nimefungwa ili nisisimamie mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba Yesu unifungue, ninaomba Yesu unifungue, nisisikilizie maumivu, nisisikilizie shida.
Ninaomba Yesu unifungue, ninaomba Yesu unifungue, nisisikilizie maumivu, Shida, nipe neema, nisimamie mapenzi yako, nipe neema, nisimamie mapenzi yako, nisifuate makundi yasiyokufuata wewe katika jina la Yesu.
Nipe neema nisimamie mapenzi yako. Nipe neema nisimamie mapenzi yako, nisifuate makundi yasiyokufuata wewe katika jina la Yesu. Ndani ya mwaka huu, hata nikiwa mwenyewe, lakini yakiwa ni mapenzi yako, nisimamishe mwenyewe, nisimamishe mwenyewe, nisaidie Yesu.
Ndani ya mwaka huu, hata nikiwa mwenyewe, lakini yakiwa ni mapenzi yako, nisimamishe mwenyewe, nisimamishe mwenyewe, nisaidie Yesu.
Ninakuomba Bwana Yesu, malaika zako waniongoze, nisiyafuate, nifuate, nifuate mapenzi yako katika jina la Yesu.
Ninakuomba Bwana Yesu, malaika zako waniongoze, nisiyafuate, nisiyafuate, nifuate mapenzi yako katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya uzinzi, ninakataa roho ya uasherati, ninakataa roho ya uongo, ninakataa kila addiction, ninakataa kila magonjwa, ninakataa kila utajiri wa kipepo unaosababisha nikatae kusimamia mapenzi yako katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya uzinzi, ninakataa roho ya uasherati, ninakataa roho ya uongo, ninakataa kila addiction, ninakataa kila magonjwa, ninakataa kila utajiri wa kipepo unaosababisha nikatae kusimamia mapenzi yako katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba, kataa vikwazo, omba, omba, omba.
Baba, ninakataa kila vikwazo vinavyonikwamisha kusimamia mapenzi yako.
Randa kabade, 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 randa kabade.
Ninavikataa kwa jina la Yesu. Ninavikataa kwa jina la Yesu. Kila vikwazo uviondoe kwenye maisha yangu.
Omba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Kila vikwazo vinavyosimama kama zuio ili nisifate mapenzi yako, uviondoe kwenye maisha yangu, uviondoe kwenye njia yangu, uviondoe kwenye kesho yangu, uviondoe kwenye akili yangu, uviondoe kwenye fikra zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rekota ya mande, rekomanda kabade, randa kabade, karamanda kabade, kwenye familia yangu ondoa vikwazo, ondoa kwenye ardhi yako, kataa hivyo vikwazo. Rekomanda kabade, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekota ya mande, randa kabade.
Kila vikwazo vinavyozuia nisisimamie mapenzi yako, nisifuate mapenzi yako, ninaviondoa kwa jina la Yesu, ninaviondoa kwa jina la Yesu.
Roho wa Mungu yupo hapa, Roho wa Mungu ametufunika, yuko kutusaidia. Rekomanda kabade, rakabababa, rakamanda kabade, katika jina la Yesu Kristo. Yendo kabade. Twende kwenye ombi la 12. Neno la Mungu linasema, omba madhabahu ya Mungu aliye hai itambulike kwenye nyumba yenu, kabila lenu, ukoo wenu na kwenye asili yenu. Tutaomba neema ya wokovu ikae kwenye malango yetu. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Naomba unisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tusome mstari wa 30, alafu utaruka utasoma mstari wa 36, wa 37 mpaka wa 39. Tusome. Naomba nisomee.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Amen. Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Alafu alipomkaribia akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Amen.
Nimesema kwenye hili ombi la 12 tunaomba madhabahu ya Mungu aliye hai itambulike kwenye nyumba zetu.
Amen.
Kwa hiyo wote mnaoisikiliza sauti hii, tunaenda kutengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika kwenye nyumba zetu.
Amen.
Madhabahu ya Bwana iliyovunjika kwenye ardhi zetu.
Amen.
Madhabahu ya Bwana iliyovunjika kwenye mioyo yetu.
Amen.
Madhabahu ya Bwana iliyovunjika kwenye kila eneo la maisha yetu.
Amen.
Endelee mstari wa 36.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Amen. Tunakapoenda kuijenga madhabahu ya Bwana ambayo imevunjika, tunapoenda tena kuijenga kwenye nyumba zetu, tunapoenda tena kuijenga kwenye ardhi zetu, ndipo tutakaposhika na sadaka zetu na kuliitia jina la Bwana kwenye hizo madhabahu.
Amen.
Ndugu unayenisikiliza, jenga madhabahu kwenye chumba unacholala au kwenye sebule yako au kwenye nyumba yako, popote pale. Hapo tutahakikisha tunaliitia jina la Bwana Ndani ya miezi yote 12, ndani ya huu mwaka tutaliitia jina la Mungu wa Israeli, jina la Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo.
Amen.
Tutamwambia na ijulikane leo, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu ambaye tumekukimbilia ndani ya huu mwaka.
Amen.
Wewe ni Mungu ambaye tumekuchagua ndani ya huu mwaka. Wewe ni Mungu ambaye tumeweka matumaini yetu ndani ya huu mwaka. Wewe ni Mungu ambaye tumeamua kuambatana na wewe na kusimamia mapenzi yako kwanza ndani ya huu mwaka. Hebu nisomee mstari unaofuatia.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie.
Ndipo Mungu tutakapomwambia maneno haya leo, Bwana utusikie, utusikie wewe Mungu wetu, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele.
Amen.
Tumekukimbilia wewe, utuponye.
Amen.
Tumekukimbilia wewe, utuinue. Tumekukimbilia wewe, utusaidie, tutetee. Tumekukimbilia wewe, uwe sauti yetu ndani ya huu mwaka. Tumekukimbilia wewe, uwe kura yetu. Tumekukimbilia wewe Mungu, uwe tumaini letu. Wote tutapaza sauti zetu, tutamwambia Mungu mioyo yetu, mioyo ya watu wetu, mioyo ya wanafamilia yetu ikugeukie wewe.
Amen.
Mungu peke yako.
Amen.
Na ijulikane ya kwamba tumeomba kwa ajili ya mapenzi yako.
Amen.
Tumefanya yote haya ndani ya mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya mapenzi yako.
Amen.
Na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu uliyetuchagua sisi, wewe ni Mungu uliyetuita sisi, wewe ni Mungu uliyetutetea. Haijalishi unajionaje, mtu wa Mungu unayenisikiliza, tutaenda kupaza sauti mbele za Bwana, maana tumekubali kumjengea Mungu madhabahu kwenye familia zetu, madhabahu kwenye ukoo wetu, madhabahu kwenye asili yetu. Kuna mwingine unatoka kwenye familia imejaa wachawi, imejaa mazindiko, imejaa manyanga, imejaa upweke. Leo tengeneza madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wa Yakobo. Eliya alitengeneza madhabahu, nami natengeneza madhabahu. Haijalishi napitia kwenye changamoto gani, lakini nimeamua kukuangalia wewe.
Amen.
Nitetee. Nimeamua kukuangalia wewe, uwe Mungu wangu, unisaidie. Soma mstari unaofuata ili tukaombe.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Amen.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Amen. Watu wa Mungu, dada ya Kristo atakapoenda kuomba, moto wa Bwana utashuka kutoka mbinguni.
Amen.
Utakaa kwenye ardhi zetu.
Amen.
Hakuna nguvu za giza ndani ya mwaka huu zitakuja na kukanyaga ardhi yako kama zilivyozoea.
Amen.
Na kuambia hakuna, kwa sababu moto wa Bwana utashuka kulithibitisha hili neno.
Amen.
Hakuna mambo mabaya ambayo watu walizoea kuyafanya kwenye maisha yako wakaenda kuyafanya ndani ya mwaka huu yakatimia. Kama utalitia hili jina la Bwana, nakwambia hakuna, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki mbele zako.
Amen.
Kwa sababu gani? Tumeamua kulitia jina la Bwana. Neno la Mungu linasema moto wa Bwana ukashuka kutoka mbinguni. Tunapoenda kutengeneza hizi madhabahu na tunapoenda kulitia jina la Bwana, moto wa Bwana utashuka.
Amen.
Moto ni Roho Mtakatifu, moto ni nguvu za Bwana, moto ni uweza wa Bwana, utashuka kama ulivyofanya kwa Eliya, utafanya na kwenye nyumba zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisomee Yoshua 24 mstari wa 15 b. Huo tu.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Wewe na nyumba yako, mtu wa Mungu, mtamtumikia Bwana.
Amen.
Ndani ya mwaka huu utakaa kwenye mapenzi ya Bwana.
Amen.
Ndani ya mwaka huu utakaa kwenye makusudi ya Bwana.
Amen.
Nataka tutakapoenda kuomba hii prayer point ya 12 tuombe na hii ya 13. Prayer point ya 13 tutaenda kuomba, omba Mungu asikutie kwenye majaribu yasiyo na sababu ndani ya huu mwaka. Tutakapoenda kujenga hii madhabahu ya Bwana, tutakapoenda kuliitia jina la Bwana, tutaenda kuunganisha na haya maombi. Majaribu yoyote yasiyo na sababu yasikufuate, yasikupate, yasikaribie hema yako, yasikaribie watu ambao unawapenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma Mathayo 26 mstari wa 41.
Mathayo 26:41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Tutaenda kukesha kwenye saa ya maombi, hata kama miili yetu ni dhaifu, hata kama tumechoka, hata kama tumekata tamaa, tutakesha, tutaomba mpaka tunayoyataka yatokee.
Amen.
Yatatokea. Nyanyua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa ya kuomba mbele zako, nami ninasogea sawasawa na ombi hili la 12 ya kujenga madhabahu ndani ya nyumba hii, ndani ya nyumba yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ardhi yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya asili yangu, katika jina la Yesu najenga madhabahu yako kwenye moyo wangu, najenga madhabahu yako kwenye chumba changu, najenga madhabahu yako kwenye korido yangu, najenga madhabahu yangu kwenye madhabahu yako kwenye sitting room yangu, najenga madhabahu yako kwenye uwanja wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa ya kuomba mbele zako, nami ninasogea sawasawa na ombi hili la 12 ya kujenga madhabahu ndani ya nyumba hii, ndani ya nyumba yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ardhi yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya asili yangu, katika jina la Yesu najenga madhabahu yako kwenye moyo wangu, najenga madhabahu yako kwenye chumba changu, najenga madhabahu yako kwenye korido yangu, najenga madhabahu yako kwenye sitting room yangu, najenga madhabahu yako kwenye uwanja wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakukiri wewe usiku wa leo ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi ya maisha yangu, ya kwamba wewe ndiye Mungu wangu na umeingia kwenye malango yangu.
Ninakukiri wewe usiku wa leo ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ya kwamba wewe ndiye Mungu wangu na umeingia kwenye malango yangu.
Ninakutambua ndani ya mwezi wa kwanza, ninakutambua ndani ya mwezi wa 12, ninakutambua ndani ya miezi 12, ninakutambua ndani ya hii miezi yote, katika jina la Yesu.
Ninakutambua ndani ya mwezi wa kwanza, ninakutambua ndani ya mwezi wa 12, ninakutambua ndani ya miezi 12, ninakutambua ndani ya hii miezi yote, katika jina la Yesu.
Na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wangu, na ijulikane leo ya kwamba mimi ninakutumaini wewe, na ijulikane leo ya kwamba nimekuangalia wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wangu, na ijulikane leo ya kwamba mimi ninakutumaini wewe, na ijulikane leo ya kwamba nimekuangalia wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndugu zangu wote, familia yangu wote, watu wangu wote, ninawakaribia, nawachukua na kuwapeleka kwenye madhabahu ya Bwana.
Ndugu zangu wote, familia yangu wote, watu wangu wote, ninawakaribia, nawachukua na kuwapeleka kwenye madhabahu ya Bwana.
Nami natamka kama Joshua alivyosema ya kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana, tutamwangalia Bwana, tutamtegemea Bwana, tutamtumainia yeye, tutasimama ndani ya mapenzi yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami natamka kama Yoshua alivyosema ya kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana, tutamwangalia Bwana, tutamtegemea Bwana, tutamtumainia yeye, tutasimama ndani ya mapenzi yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakukiri wewe, wewe ndio Mungu wangu, ninakuweka zindiko kwenye familia yangu, ninakuweka zindiko kwenye asili yangu, ninakuzindika kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu.
Ninakukiri wewe, wewe ndiyo Mungu wangu, ninakuweka zindiko kwenye familia yangu, ninakuweka zindiko kwenye asili yangu, ninakuzindika kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yangu.
Wewe Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, na ijulikane leo wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wa nyumba hii, wewe ni Mungu wa moyo wangu.
Wewe Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, na ijulikane leo wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wa nyumba hii, wewe ni Mungu wa moyo wangu.
Najenga madhabahu ndani yangu, najenga madhabahu kwenye familia yangu, najenga madhabahu kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu.
Najenga madhabahu ndani yangu, najenga madhabahu kwenye familia yangu, najenga madhabahu kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, itengeneze madhabahu ya Bwana.
Baba, ninakuja mbele zako nikikujengea madhabahu kwenye mji wangu, ninajenga madhabahu kwenye nyumba yangu, ninajenga madhabahu kwenye chumba changu, ninajenga madhabahu jikoni kwangu, ninajenga madhabahu chumbani kwangu, ninajenga madhabahu moyoni mwangu, ninakujengea madhabahu, ninakukaribisha, karibu nyumbani kwangu, karibu kwenye moyo wangu, karibu rohoni mwangu, karibu nafsini kwangu, karibu maishani mwangu.
Randa kababa baba, rekomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rakata ya mande, zoko rakata ya mande, rikomanda kabade, riko bataya, katika jina la Yesu. Rekomanda kabade, rekopasakataya, naijenga madhabahu, rekomanda kabade, rekomasakata. Omba mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Baba, ninakukaribisha, Baba, ninakukaribisha, ninakujengea madhabahu kwenye mji huu, ninakujengea madhabahu kwenye mahusiano yangu, ninakujengea madhabahu kwenye familia yangu, ninakujengea madhabahu kwenye biashara yangu, ninakujengea madhabahu kwenye biashara yangu.
Najenga madhabahu kwenye mahusiano yangu, najenga madhabahu kwenye ndoa yangu, najenga madhabahu kwenye ofisi yangu, najenga madhabahu kwenye kazi yangu. Rakataya ndakabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Baba, ninakukaribisha kwenye biashara hii, mimi ninakukaribisha kwenye mji huu, mimi ninakukaribisha kwenye moyo wangu, mimi ninakukaribisha kwenye nyumba yangu.
Najenga madhabahu kwenye afya yangu. Omba mtu wa Mungu, omba, tengeneze Mungu madhabahu mahali popote unapotaka.
Rapakana masakataya, ninakuingiza kwenye ardhi hii, ninakuingiza kwenye ardhi hii,
Mwingize yeye, mwingize yeye, mwingize yeye humo ndani, mwingize yeye. Rekomanda kabade, Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rokomanda kabade, rekomanda kabadaya, rekomasakataya, rekomanda kabadaya.
Kwenye mji huu, ninakuingiza kwenye mji huu, ninakujengea madhabahu, madhabahu yako ikasimame, madhabahu yako ikasimame, madhabahu yako ikasimame, na ujulikane leo ya kwamba wewe Mungu ni Bwana, ya kwamba wewe Mungu ni Bwana wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wangu ambaye mimi Melebi na kuangalia. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekopapapapa, rapapapapapa, rakapapapapa, rakapapapapa, rapapapapapa, rapapapapapa.
Baba, ninakujengea madhabahu karibu ndani yangu, karibu kwenye mji wangu, karibu moyoni mwangu. Ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu wangu.
Ninakukiri leo ya kwamba wewe ni Mungu wa mji huu.
Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rakabababa, rakabababa, rakamasakata, rekobabababa, rakamamamamama, rakamasakata, katika jina la Yesu.
Ninakukiri wewe moyoni mwangu. Ninatamka mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana. Mimi na uzao wangu tutakutumikia Bwana. Mimi na ndugu zangu tutakutumikia Bwana.
Sema Bwana Yesu, neno lako linasema, ndipo Bwana akashuka kama moto, akaiteketeza ile sadaka na kuni na mawe na mavumbi, akayalamba yote katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, neno lako linasema, ndipo Bwana akashuka kama moto, akaiteketeza ile sadaka na kuni na mawe na mavumbi, akayalamba yote katika jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Neno la Mungu linasema, wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Usiku wa leo tunakuomba ushuke kwa moto kwenye nyumba yangu.
Usiku wa leo tunakuomba ushuke kwa moto kwenye nyumba yangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye ardhi yangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye ardhi yangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye asili yangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye asili yangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye ukoo wangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye ukoo wangu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye watoto wangu katika jina la Yesu.
Ninakuomba ushuke kwa moto kwenye watoto wangu katika jina la Yesu.
Na uteketeze kila nguvu za giza, na uteketeze kila nguvu za kichawi, na uteketeze kila mipango ya nguvu za giza.
Na uteketeze kila nguvu za giza, na uteketeze kila nguvu za kichawi, na uteketeze kila mipango ya nguvu za giza.
Teketeza vitu visivyofaa kwenye ardhi yangu.
Teketeza vitu visivyofaa kwenye ardhi yangu.
Ingia chumbani kwangu, ingia kwenye kitanda changu.
Ingia chumbani kwangu, ingia kwenye kitanda changu.
Teketeza kila fikra za kipepo, teketeza kila ngome za kichawi, teketeza kila fikra mbaya kwenye mawazo yangu, teketeza, angusha kila fikra za kipepo, kila fikra mbaya kwenye moyo wangu katika jina la Yesu.
Teketeza kila fikra za kipepo, teketeza kila ngome za kichawi, teketeza kila fikra mbaya kwenye mawazo yangu, teketeza, angusha kila fikra za kipepo, kila fikra mbaya kwenye moyo wangu katika jina la Yesu.
Teketeza kila vikao vya kichawi kwenye ukoo wangu, teketeza kila madhabahu za kipepo katika jina la Yesu.
Teketeza kila vikao vya kichawi kwenye ukoo wangu, teketeza kila madhabahu za kipepo katika jina la Yesu.
Teketeza kwa moto, teketeza kwa moto kila mambo yasiyofaa kwenye maisha yangu, teketeza kwa moto, lamba kwa moto kila mambo yasiyofaa kwenye maisha yangu.
Teketeza kwa moto, teketeza kwa moto kila mambo yasiyofaa kwenye maisha yangu, teketeza kwa moto, lamba kwa moto kila mambo yasiyofaa kwenye maisha yangu, teketeza uganga, teketeza uchawi, teketeza zinaa, teketeza uasherati, teketeza uongo, teketeza laana, teketeza kujisifu, teketeza tabia mbaya, teketeza kwa moto.
Teketeza uganga, teketeza uchawi, teketeza zinaa, teketeza uasherati, teketeza uongo, teketeza laana, teketeza kujisifu, teketeza ila mbaya, teketeza kwa moto. Roho Mtakatifu, wewe ni moto ulao, shuka leo, teketeza, teketeza, teketeza katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, wewe ni moto ulao, shuka leo, teketeza, teketeza, teketeza katika jina la Yesu.
Teketeza yote, teketeza magonjwa, teketeza, teketeza, teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Teketeza yote, teketeza magonjwa, teketeza, teketeza, teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na ijulikane leo wewe Bwana ndiwe Mungu wangu, na ijulikane leo katika jina la Yesu.
Na ijulikane leo wewe Bwana ndiwe Mungu wangu. Na ijulikane leo katika jina la Yesu.
Shika na sadaka yako, mtu wa Mungu, ambao utaitoa leo. Sema Bwana Yesu, nashika sadaka hii, naitoa kwenye madhabahu yako, ikiwa ishara ya kukubali kujenga madhabahu kwenye familia yangu, kujenga madhabahu kwenye moyo wangu.
Bwana Yesu, nashika sadaka hii, naitoa kwenye madhabahu yako, ikiwa ishara ya kukubali kujenga madhabahu kwenye familia yangu, kujenga madhabahu kwenye moyo wangu.
Naitoa hii sadaka kwa moyo wa kupenda, nikikuomba na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wangu, na ijulikane wewe ya kwamba mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe katika jina la Yesu.
Naitoa hii sadaka kwa moyo wa kupenda, nikikuomba na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wangu, na ijulikane leo ya kwamba mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe katika jina la Yesu.
Na kwa sadaka hii naiachilia kwenye malango yangu, kwenye malango yangu ya mwaka huu ya 2025, kwenye lango la kwanza, kwenye lango la pili, kwenye lango la mwezi wa tatu, kwenye lango la mwezi wa nne, na tano, la sita, la saba na la nane, la tisa na la 10, la 11 na la 12, kwa sadaka hii.
Na kwa sadaka hii naiachilia kwenye malango yangu, kwenye malango yangu ya mwaka huu ya 2025, kwenye lango la kwanza, kwenye lango la pili, kwenye lango la mwezi wa tatu, kwenye lango la mwezi wa nne, la tano, la sita, la saba na la nane, la tisa na la 10, la 11 na la 12, kwa sadaka hii.
E Bwana, moyo wangu Na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, moyo wangu Umeambatana na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya sadaka zote ambazo watoto zako wamezishika. Mungu, tunajenga madhabahu yako. Mungu, tunaomba tusimame ndani ya mapenzi yako. Mungu, tusaidie ndani ya mwaka huu, tufuate mapenzi yako, tufuate mapenzi yako, tufuate neno lako katika jina la Yesu. Nami kama kuhani wa Bwana ninasimama kwenye lango hili nikitamka baraka, nikitamka uzima, nikitamka amani, nikitamka imani, nikitamka amani katika jina la Yesu Kristo. Basi utaweza kutoa sadaka yako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Na kama unaisikia sauti hii bado haujaokoka, ninaomba leo fanya maamuzi ya kuokoka. Kuokoka sio dini mpya, ni kumkubali Yesu aingie kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea wewe ndani ya moyo wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea wewe ndani ya moyo wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Amen. Basi utatutumia jina lako kwenye namba 0655 10 8869 au utatumia kwenye namba 0716052202.
Amen.
Shika maombi yako 12 na malengo yako. Baba, katika jina la Yesu, na sisi hapa tunaekea mikono. Asante kwa ajili ya maombi haya, nayanyunyiza damu ya Yesu. Ninaomba utujibu ndani ya mapenzi yako, ninaomba utujibu sawasawa na neno lako, ninaomba utujibu sawasawa na wewe ni moto, ukayalambe yote haya kwa moto wako. Kila nguvu za giza zilizokwamisha Mungu maombi haya yasijibiwe, ninazikemea katika jina la Yesu. Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen.